Mwaka ndo unaisha hivyo. Mwaka ndo unaisha hivyo. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, wazima wa afya tunapumua. Ila swali ni je, mwaka unaishaje ishaje kwa upande wako? Hilo ndo swali ambalo inabidi watu waulizane.
Usiulize kiupole. Mwaka umeisha umefanya nini?
Wewe hapo tunakuuliza.
Kwa sababu wengine mwaka umeisha
Wewe unatakaje tukuulize, utufundishe jinsi ya kukuuliza kwa upole?
Mimi mwaka umeisha mimi mwaka umeisha.
Sisi tunakuuliza wewe, shei ndo wewe.
Mimi mwaka umeisha nimenunua kiwanja square kabisa. Square mita 400 kimepimwa.
Square mita 400 kimepimwa, sio janja janja,
Nimenunua keshi na kiwanja changu kina beacon.
sio miguu ya
Na mkataba unao.
Nao mkataba utaniambia nini?
sio mnapimiana kama Wanzabe, miguu 20 kwa 20.
Unanunua kiwanja dirisha kwa jirani yako. Una kitimamu kweli?
Eti unanunua kiwanja barabara hamna.
Alafu umesoma.
Kiwanja shingapi?
Yaani unamkuta msomi kanunua kiwanja dirisha kwa jirani wako.
Hebu waambie kiwanja shilingi ngapi bwana?
Kiwanja shingapi? Usitutishe na kiwanja bana wewe.
Kiwanja nimenunua 1,500,000.
Sio.
Ana hata iPhone, yani hata iPhone 8 yenyewe.
Usahau.
Kwa hiyo hata simu yangu mie S20 haifiki.
Bei kubwa simu yako. Lakini simu yako haina shughuli.
Acha zaidi ya kiwanja, kiwanja kinapanda thamani.
Inaibiwa muda wote, inaanguka chini.
Maskini ya Mungu.
Kwa hiyo washikaji zangu mimi simu yangu nikitaka kuiuza hata milioni 2 sipati.
Uzi babu sasa hivi maisi wewe upo isi ngapi sasa hivi?
Unamuuzia nani sasa hivi?
Kuna ma Galaxy Note 20 huko, ma S20 huko.
Kwani simu ndogo na kubwa ni shida gani?
Sasa mimi si S20. Au wewe ulisema hivi?
Hiyo hamna kitu kama hicho. Sasa hivi watu sasa hivi ujanja ni ardhi.
Mimi na kitochi. Na fresh tu wale nitafanya nini?
Ardhi leo unanunua milioni 1.5, mwezi ujao tu unauza.